Mume wangu alipokea simu nikasikiliza akifanya mapenzi na mchepuko wake mpaka wakamaliza.
Mimi na mume wangu tuko mikoa tofauti. Mwanzo nilikuwa naenda mara kwa mara lakini baada ya muda fulani akawa ananiambia atakuja yeye. Sikuona shida kwa kuwa nilikuwa na watoto wadogo. Lakini hata swala la kuja alilifanya kwa miezi mitatu tu baada ya hapo akawa ni kugombana kila siku. Akipiga simu nikaulizia watoto basi kuhusu mimi akawa kama kanisahau.
Ikafikia kipindi anatuma tu pesa na meseji, umepata, basi, hakuna kupiga simu na ukipiga hazipokelewi au akipokea utasikia nitakutafuta na hiyo ndiyo nitolee. Nilikuwa nahangaika kila siku. Kuna siku nilipiga simu akapokea mwanamke, kumuomba kuongea na mume wangu, nikasikia mume wangu kama anapiga kelele za mapenzi. Huyo mwanamke alipokea simu wakati anafanya mapenzi na mume wangu. Nakumbuka aliniambia kama huwezi kusoma basi ngoja nikuonyeshe picha. Hakukata simu, waliendelea kufanya mapenzi na nilisikiliza mpaka wakamaliza. Mwisho nilikata baada ya kujua haikuwa bahati mbaya, mume wangu alikuwa anajua nasikiliza. Kwani kuna wakati alimwambia atakoma, mtu nimeshamwacha bado anahangaika na mimi. Alikata simu na tangu siku hiyo hakunipigia wala kupokea simu. Nikimuuliza kama kaniacha au la hajibu, nikimuomba hata anirudishe kwetu bado alikuwa hajibu, lakini pesa anatuma tu kwenye M-Pesa. Miaka miwili niliishi kwa mateso, kuvumilia bila kumwambia mtu yoyote kwani niliona hata aibu kuongea. Kila mtu alijua ndoa yangu iko vizuri. Cha ajabu mume wangu kwa wengine alikuwa sawa kabisa, anampigia simu mpaka mama yangu, anamtumia matumizi, mimi naishia tu kushukuriwa. Alitengeneza mazingira kiasi kwamba hata kumwambia mtu kuwa anateseka ni ngumu, kwani kila wiki ilikuwa kama hajaongea na mama yangu anaongea na baba. Nikawa kama nimetengwa, niko mwenyewe, hakuna mtu wa kunisikiliza.
Nilitamani sana kujua, kuna siku nilishachukiwa na mto kuwanyonga wanangu. Nilimwawekea kwanza mto mtoto mkubwa lakini kabla sijambana nao mdogo ambaye alikuwa kalala alianza kulia. Nilijikuta nacha, nikatoka nje na kuzidi kulia.
Nilifikia hatua nikaamua niyasahau yote na kuanza upya, kujipenda mimi mwenyewe kwanza na kufurahia maisha yangu. Taratibu nilianza kujisikia vizuri, nikaanza kuona sababu ya kuishi, nikajiuliza hivi kama yeye anafanya umalaya huko, si ni maisha yake, je mimi nafanya nini na maisha yangu? Nilikuwa sina mtaji lakini kwa kuwa hela ya kula alikuwa anatuma niliangalia ni kitu gani naweza kufanya kwa urahisi nikakosa, nikapata wazo la kupika chakula bila kuwa na kasehemu kwani kwa hapa kwetu wambea ni wengi, sikutaka mume wangu kujua kama nafanya kazi. Niliamua kuzunguka kutafuta sehemu ambazo nyumba zinajengwa, kila nikikuta nyumba inajengwa naongea na mafundi niwe nawapelekea chakula. Nilichokuwa nafanya ni kupika chakula kama cha nyumbani lakini kama mama lishe, kwamba ni kama wananipa pesa nanunua hivyo chakula kinakuwa cha kushiba mimi napata cha kwangu kidogo. Asubuhi na waandaa wanangu wanaenda shule, gari inakuja kuwachukua kwani anawasomesha shule nzuri, nikimaliza naanza kuwapikia mafundi wangu. Nilifanya hivyo kwa miezi 6 nikaona siendelei, napata tu pesa ya kula. Nilikuwa na kama 600,000 hivi, nikajiuliza nifanye biashara gani ambayo itanilipa kwa haraka. Nikakumbuka kuna kitu kimoja, katika kupikapika kulikuwa na changamoto moja, kwamba kuna wakati pesa iko kwa watu huna hela ya kununulia vitu. Nikaanza kukopesha pesa, niliangalia mama lishe tu na wafanyabiashara wadogo, na kukopesha 10,000 unalipa 11,000 baada ya siku 3. Ukizidisha hapo kila siku unayozidisha ni 500. Basi nilifanya kama utani utani, lakini mpaka sasa ndiyo biashara yangu inanilipa na ni swala la muda tu na sajili na nimenunua mpaka kiwanja. Mume wangu nahisi kama alikuwa ananifuatilia. Baada ya kujua nina maisha na nina biashara alianza kunitafuta, ananisalimia kuulizia watoto, Mimi namjibu vizuri tu, akaanza visa una mwanaume mwingine, mimi naona tuachane. Nikamwambia fuata tu taratibu basi. Nilipomjibu hivyo akakaa kimya kama mwezi kisha akarudi na kuanza kuomba msamaha. Nikamuuliza kuhusu huyo mwanamke mwingine akaniambia nitamwacha taratibu. Nikamwambia hata mimi sina haraka, akishamwacha anajua pa kunipata. Nashukuru Mungu maisha yangu angalau yana maana sasa, sijichukii tena.